Ukistaajabu ya Margaret Nduta in Vietnam, ladies and gentlemen, utayaona ya Lucy Wamaitha. Lucy Wamaitha, ladies and gentlemen, ni mwanamke Mkenya pia, na huyu already ashauliwa. Sasa wachana na sasa Margaret mwenye sasa ati sijui mara inasemekana anangojea kunyongwa, sijui anangojea kuuawa. Sasa turudi nyumbani, sasa turudi nyumbani. Huyu msichana Lucy Wamaitha, ladies and gentlemen, alikuwa na umri wa miaka 32. Na huyu msichana nyumbani kwao ni Pundamilia, Makuyu, Murang'a County. Inasemekana ya kwamba, ladies and gentlemen, tarehe 16 huyu msichana alipotea, na tangu wakati huo huyu msichana hakuwahi onekana. Sasa hivi, ladies and gentlemen, alipatikana kwa mto wa Sagana River akiwa anaoza, akiwa amekatakatwa vipande vipande, zikawekwa kwa plastic bag na akatupwa kwa maji. Unaona? Sasa huyu msichana, ile shida iko hapa ni moja, anafanyia NGO kazi. Unaona? So hiyo siku ndio adisappear, ladies and gentlemen, alikuwa ameambia mama yake ya kwamba kuna trip wanaenda uko wapi? Uko Embu. Wanaenda kufanya hii trip ya kikazi, unaona? Na wanaenda na supervisor wake. Mama yake akapigia mdosi wake. So mama ya huyu msichana inasemekana anajua mdosi wake na wanaongeanga kwa simu, na ndio aconfirm aliamua kupigia huyo mdosi, na mdosi akamwambia ni kweli, haina shida, wanaenda wapi? Wanaenda kwa trip. Na kwa sababu mama yake anapenda sana huyu msichana, alipoenda alimpigia simu kumuuliza kama ako sawa. Unaona, ilikuwa around saa moja, saa moja hivi, unaona. Na alipopiga hiyo simu haikukuwa inaingia, akaamua kupigia mdosi sasa, ambaye sasa ni mdosi, the main mdosi, wacha sasa supervisor mwenye walikuwa na yeye. Akapigia mdosi simu amuulize mbona mtoto wangu simu yake imezimwa. Naye huyo mdosi najua nashikanga, hiyo siku hakushika. Alikuja kufungulia simu baada ya masaa mawili na hakumshikia simu tena. Na kutoka hiyo siku huyu mama amekuwa akilia kwa sababu damu ni mzito kuliko supu. Sasa huyu mama amekuwa akilia, amekuwa akilia guys, kwa sababu roho yake imekuwa ikimwambia mtoto wake hayuko uhai. Unaona, wewe kama ni mzazi na ulipushi mtoto ama ulichinjwa ukatolewa mtoto kwa womb, ladies and gentlemen, huyo mtoto wakati wowote ako kwa shida. Kuna ile kidonda yenye mwanamke anakuanga nayo, hiyo kidonda inakuanga bado mbichi, inakuanga bado mbichi, uanga inarudi ni kama uhai. Unaona, hiyo kidonda huwa bado inauma. Unaona, sasa kwa hii familia, huyu mama ya huyu sasa msichana wetu kwa jina Lucy, ladies and gentlemen, hivyo ndio alisikia. Na hii kesi iliripotiwa, na baada ya hii kesi kuripotiwa, ladies and gentlemen, hadi wa leo hatujawahi kujua supervisor jina zake, hadi wa leo hatujawahi kujua mdosi wa huyo msichana jina zake. Unaona, so mama ya huyu msichana tangu apoteze huyu mtoto wake baada ya kuambiwa ya kwamba ni yeye mwenye amepatikana kwa mto Sagana, huyu mama bado ana protect bado mdosi wa nani, wa huyo msichana. Unaona, na ni wao ndio waliua mtoto wake. Sasa hivi kama Wakenya wana protect Nduta huko hivyo na hajanyongwa. Sasa imagine mama ya huyu msichana ana protect mdosi wake, na sasa hivyo hiyo mdosi ndio amesababisha kifo cha mtoto wake. Ndio nauliza Wakenya, ni nini kinaendelea hapa Kenya? Ni nini kinaendelea nchini Kenya? Wakenya ni wapi tulikosea? Imagine nimetafuta mdosi na kampuni yenye huyu msichana anafanyia kazi, sioni. Na familia wanajua na hawataki kuwataja, wamebana majina zao kwa sababu hiyo hao watu ndio wako na maana sana kuliko maisha ya mtoto wao. Unaona sasa? So ladies and gentlemen, ni uchungu sana, ni uchungu sana kuona huyu msichana ameweza kufariki. Huyu Lucy, ladies and gentlemen, inasemekana ya kwamba alikuwa ni msichana mrembo sana, alikuwa anachapa kazi yake vizuri kabisa kabisa. Yaani ni msichana alikuwa ni mambo mbaya, ni kama hata labda mdosi wake anamkulanga, ni kama huyu mdosi wake alikuanga anamkula, ni kama walikuwa na wakikulananga, ni kama huyu msichana amekuwa akilala na mdosi wake. Ukiona mahali penye mama huyu msichana hataki kutaja mdosi ni nani, ni kama kuna kitu mama ya huyu msichana, despite yeye kupoteza mtoto wake na analia apate justice, kuna mambo hawezi akasema, kuna mambo hawezi akasema. Unaona ni nini huyu msichana alikuwa anaenda kufanya Embu ndio aende sasa apatikane huko sasa kwa mtu akiwa ameuliwa? Kwa sababu mama yake anasema, anarudi kusema sasa hivi, anasema ati mtoto wake alikuwa amesuspect ama aligunduanga kwa hiyo NGO wakubwa wake wamekuwa waki embezzle funds za hiyo NGO, wamekuwa wakizikunywanisha vibaya, wamekuwa wakijitumbuiza na pesa za wenyewe. Na kwa sababu huyu msichana labda ndiye alikuwa na handle makaratasi, so alikuwa anataka kuwhistle blow, unaona, na alikuwa anashindanga akivurugana na hao wadosi. Na I think ndio maana walidanganya huyu msichana waende trip, ndio waende wamuue, ndio hiyo evidence ipotee. Lakini sasa swali ni akina nani hawa? Hata sisi tuwajue. Mbona hawawataji? Mbona mama ya huyu msichana hataji huyo mtu? Mbona haweki hiyo namba kwa mtandao pia huyo mtu afanyiwe ile kitu? Nauliza, ladies and gentlemen, huyu mama ya huyu msichana kwa jina Lucy inasemekana anaitwa Nancy Mungai. In an interview some weeks ago, huyu mama alisema ya kwamba that mtoto wake alienda missing, na hiyo siku, my friend, ladies and gentlemen, alijaribu juu chini, alijaribu juu chini kureach mdozi wa huyo msichana, lakini wapi. Sasa mimi Jackson ndio maana nimekuja hapa, ladies and gentlemen, ili tuweze kutafuta justice ya huyu mwanamke. Kama sisi kabisa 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 tunajaribu kutafuta justice ya Margaret Nduta, msichana mwenye ako Vietnam. What about sasa huyu mwenye ashauliwa? Huyu sasa ashauliwa na huyu msichana ameuliwa. Mama ya huyu msichana anajua mdosi wake, lakini hataki kumtaja. Atasaidiwa vipi? Hivyo ndio tunauliza, atasaidiwa vipi? Kama yeye mwenyewe hataki kusema ni nani mwenye aliua mtoto wake, atasaidiwa aje? Kwa sababu kama angekuwa ameshataja huyo supervisor already, huyo supervisor angekuwa ashaendewa na polisi na ametupwa ndani, unaona? Lakini wewe unataka justice na wewe hutaki kusema ni akina nani. Sasa polisi watajua aje ni nani alikuwa ameenda na wao? Huyu ni mtu alienda na mtoto wa mtu mahali, akaenda akamkatakata vipande na labda walimbaka kwanza. Huyu msichana inasemekana hata alibakwa vibaya sana. Hakuna vile mwanaume anaweza akaua mwanamke bila kumbaka. Lazima kwanza asikie utamu, akishasikia utamu sasa ndio sasa akatakate huyo mwanamke, sasa ndio amweke kwa bag. Hauwezi ukaua utamu badala ukule kwanza hiyo utamu, unaona? Kwa hivyo kama mama ya huyu msichana anasikiliza hii sauti yangu, wewe mama, kama unapenda mtoto wako na unataka justice ya mtoto wako, uname kampuni yenye huyu msichana alikuwa anafanyia kazi. Hii NGO ni ya kufanyia nini watu? Tunataka kujua ni NGO ya wapi na majina za hao wakubwa wa huyu msichana wote, unaona? Unaweza kuwa labda una protect mtoto wako na labda mtoto wako alikuwa na mimba ya mkubwa, labda alikuwa na mimba ya mkubwa na mkubwa labda huyu mwanamke labda alikuwa na demand vitu mingi, ndio maana huyu mkubwa labda akaamua kumuua. Guys, mumeona story nyingi sana huku Kenya guys, wanawake wanauliwa wakati wanasumbua wanaume wenye wamewapatia mamimba, wana threaten, wanataka kupigia bibi mkubwa wawaambie hata mimi ukae ukijua ya kwamba mimi ni bibi mdogo. Hao mapolitician ama hao mabwenyenye au matajiri wakubwa watakangi hivyo. Anatakanga hata ukipata mimba we ucheze chini, yeye atakupatia kila kitu lakini ucheze chini. Lakini wasichana wengi huku nje ni viherehere, ni viherehere, lazima wanataka ku make sure ya kwamba watu wote wamejua huko. Yani ni uchungu, ni uchungu ladies and gentlemen, ni uchungu sana. Mimi kama Jackson bado tuko tu hapa, bado tunangojea, na najua mumeweza kusikia vizuri vile nimewaelezea. Huyu msichana alikuwa na umri wa miaka 32, anaitwa Lucy Wamaitha na alipoteanga tarehe 16 Januari. Tangu wakati huo guys, huyu msichana hajawahi patikana. Alikujanga kapatikana akiwa kwa bag. So DNA iliweza kufanyiwa mama yake, na baada ya DNA kufanyiwa mama yake, mama ameambiwa huyo mwanamke mwenye tulitoa akiwa anaoza kwa maji ni mtoto wako. Sasa mama sasa hivi as we speak Ameshikwa na butwa, ameshikwa na butwa. Ataanzia wapi? Ataanzia wapi? Huyu mtoto wake ni mtoto mwenye amesoma university, amepata vizuri kila kitu. Huyu msichana alikuwa tu ameanza tu kazi sasa kutengeneza tu mapesa, alafu all of a sudden unaambiwa ya kwamba mtoto amepatikana kama amekufa. Na mara za kwanza kwanza tu mama ya huyu mtoto alikuwa anasema tu mtoto wake yeye ako sawa, yeye anajua alienda kazi. Once umepigia mtoto wako simu umepata ni mteja. Once umepigia mdosi wako simu umepata ni mteja for 2 hours, alafu baadaye aliposhika ama alipopata missed call yako akuambii chochote, jua ya kwamba my friend, kila kitu haiko sawa, kila kitu haiko sawa. So kwa sababu umeamua kumprotect, then ni sawa tu basi. Siku moja kama utaota utuambie ni nani mwenye aliua mtoto wako, ni sawa. Hao watu wa hiyo kampuni ni special sana, hauwezi ukataka kupaka hizo kampuni zao matope. Wacha wakae na amani, wacha waendelee kufyonza pesa za NGO, na wewe mtoto wako atazidi kulia akisemanga, mam, niliuliwa na wewe ukaamua kuprotect wenye kuniua. What kind of a mother are you? Nyinyi wanawake ambao mnanisikiliza, kama unajua mtoto wako anafanya kazi kwa ofisi yoyote kubwa na ana push na mtu yoyote mkubwa kwa ofisi, na unajua wewe kama mama, anza kutahadhari mtoto wako mapema, anza kutahadhari mtoto wako mapema. Na kama mtoto wako unajua hasikiangi na anakuanga kichwa ngumu, mwambie chochote chenye anapata kwa huyo mtu aridhike nacho, na hata akipata wizi inaendelea, asikubali kuanika huyo mtu, atulie mpaka ile siku serikali yenyewe ama ile wale wakubwa wenye wamepatia hiyo NGO kazi wajue. Mnaona kama Waititu wakati alichukuliwa governor alikuwa naiba tu, alikuwa naiba tu, alikuwa naiba tu, na wafanyakazi wake wenye walikuwa wanafanya na wao kazi hawakuwa wana mripoti. Waititu mwenyewe alikuja akaripotiwa na ma MCA. Mama MCA wakamuimpeach, wakaenda wakamuimpeach, wakamuimpeach mpaka huyu jamaa akaimpeachiwa. Na alikujanga kapatikana na makosa kubwa sana, na sasa hivi Waititu ako wapi? Ako kwa jela. Na huyu Waititu amefungwa bila mtu yoyote kukufa. Nauliza, ni kwa nini nyinyi? Anyway, ni uchungu sana guys, ni uchungu sana. May her soul rest in peace. Nimeangalia akaunti ya huyu msichana kwa jina Lucy. Nimeangalia hiyo account guys, nikaangalia picha na post. Ukiangalia the way huyo msichana anavaa, ladies and gentlemen, huyu msichana hakai like hawa wanawake innocent. Huyu msichana alikuwa amechora tattoo, matattoo kwa mwili. Huyu msichana ukiangalia pia mavazi yenye anavaa guys, iko so revealing. Yani ukiangalia msichana kama huyu, tuseme tu wakati alikuwa anafanyia huyo mdosi wake kazi, unataka kuniambia kama huyo mdosi alimuomba, anaweza kuwa alimnyima kweli? Kwa sababu guys, kwa upande mwingine yes, tunataka kubelieve chenye mama yake anasema, lakini pia tunashindwa ni kwa nini mama anaficha jina ya huyo mdosi, unaona? Sababu huyu msichana guys, hata nimejaribu kumwangalia angalia kwa akaunti zake kwa mitandao, ai, huyu msichana anakaa ai, a, a, ni kama alikuwa kwa relationship na huyo mdosi, sijui ni kwa nini. Yeah, but guys, anyway, hizi stori za wanawake guys, let me tell you, ni ngumu sana, ni ngumu sana. Hizi stori za wasichana wa siku hizi na matajiri guys, ni ngumu kuelewa, ni ngumu kuelewa. Mnakumbuka wakati fulani guys, mwaka wa 2023, tarehe 17 hapo hivyo Majanuari, kuna huyu msichana kwa jina Frida Kamoyo. Huyu Frida Kamoyo, ladies and gentlemen, alipatananga tena na businessman mwenye ambaye alikuwa ameoa mabibi karibu wawili ama watatu, but inasemekana hiyo siku alikuwa amedanganya bibi yake kuna mahali anaenda kuchoma kanyama, but atakuja nyumbani mapema. Akachukuana na huyu msichana kwa jina Frida Kamoyo, msichana mwenye alikuanga kwa university. Huyu msichana, ladies and gentlemen, wakaenda kwa hii barabara ya Juja. Unaona hii area ya Juja hii sehemu ya Murera, kuna kadamu kana kuanga hapo hivyo aina ya Titanic, inaitwa Titanic Dam.
Walienda na hiyo gari yake X-Trail, wakaenda wakapark kwa mteremko hapo hivyo kwa hiyo Titanic, unaona, kwa sababu masaa ya jioni watu wengi wanapendanga kuenda hapo guys, kwa sababu ya kale ka breeze kanatoka kwa hiyo maji. Sasa watu wanaenda pale na mapombe, wanaenda pale na vidoshodosho. Imagine watu wanakuliana tu kwa gari, wanakuliana tu kwa gari. Unaangalia tu gari ikitingika namna hii, gari ikitingika namna hii. Sasa inasemekana guys, wakati walienda pale wakaanza kukulana guys, wakaanza kukulania hapo kwa gari. Sijui bahati mbaya huyu msichana kwa jina Frida alilalianga handbrake, sijui akafinya hiyo button namna hii, handbrake kateremka, na kwa sababu alikuwa kwa kamlima kidogo, gari ikaanza kuteremka, na juu alikuwa amekalia huyo jamaa akimsugua. Unajua guys, kiti ya gari ukiwa umefesi huko, alafu mtu akuja akukalie guys, unaona ile wakati anakuride, wakati anakuride ule utamu, unajua mkono wakati imejishikilia kwa handbrake guys, inasemekana aliteremsha hiyo handbrake guys, gari kateremka. Sasa juu hao wanaenjoy, mzee amefunga macho anasikia utamu, na mwanamke pia naye anaendesha ni kama anaendesha farasi, ladies and gentlemen. Gari iliteremka ikaenda paka kwa maji, na hivyo ndio walikufia kwa maji. Bahati mzuri kwa sababu hiyo area ni kwa damu na kuna watu wengine pia wanakulania kwa gari. Wale watu wenye hawakuwa wameanza kukulana walikuwa bado wanakashikisha wakiangalia area venye iko. So waliona gari ikiingia wapi? Kwa maji. Na wakaenda wakaanza kuambia watu. Sasa ndio watu wakaenda wakaripoti, ndio polisi wakakuja pale, ndio wakaleta divers wakaingia kwa maji, wakaenda wakatoa huyo msichana pamoja na huyo jamaa, huyo businessman, pants zikiwa down. Imagine ladies and gentlemen, hao wasichana wa siku hizi guys, hao wasichana kuwaamini ni ngumu. Huyo msichana inasemekana hata dada yake mmoja mwenye alikuwa hata anamlipianga school fees alikuwa Saudi Arabia. Imagine. Alikuwa huko Saudi Arabia. So huyu msichana akizikwa, alizikwa kama hayuko. Imagine unazikwa kama dada yako hayuko. Huyu sisi yake inasemekana anaitwa Mary. Alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia. Unajua Saudi Arabia contract ni miaka 2. Hakuna vile unaweza achia contract katikati uende ati uzike sister yako, unaona? Okay, kuna wadosi wazuri wenye wanga wana understand, lakini mdosi mwenye anaishi maisha ngumu, anakupitishia maisha ngumu, anajuanga akikuachilia hautarudi. Lakini matajiri hao hawananga shida, wanakulipianga juu wanajua vile wamekuweka mzuri, utakuja tu, utarudi tu, unaona? Kwa hivyo guys, ni uchungu sana huyo mzee mwenye ambaye alikufa na kidoshodosho kwa gari, anaitwa Tyrus Maina. Unaona, Tyrus Maina ni bwenyenye, alikuwa ni bwenyenye mkubwa sana na alikuwa tajiri, alikuwa na manyumba Kahawa, alikuwa na manyumba huko Thika. Bibi yake mkubwa alikuwa amemjengea nyumba huko Thika Makongeni, unaona. Sasa huyu bibi guys, imagine sasa akiwa na bibi mwingine huko Kahawa West, ladies and gentlemen, ndio mabibi wenye ambao sasa walikuwa ni official, lakini unakuta mtu bado uko na bibi wawili, lakini bado hautosheki, bado unaendea vidoshodosho, unaona. Hiyo ni kifo ya aina gani? Unajua guys, mi ushindaga nikiwaambia kuna vifo zingine guys, ukikufa ukiwa uchi guys, uta explainia Mungu nini? Kwa sababu unaweza kufa ukiwa kwa bafu, unaona, hiyo ni kitu inaeleweka. Lakini guys, umekufa ukiwa mahali ukifanya mambo zako, ama umekufa ukiwa mahali, unajua kifo mbaya ni ile kifo yenye umekufa ukiwa uchi, alafu watu wanakuja kukurescue wakikuonanga venye uko uchi. Lakini kifo yenye umekufia labda ukiwa umelala ukiwa uchi, hiyo ni kifo tofauti. Hiyo polisi tu ndio wanakuja na kuchukua na kupeleka. Lakini hii ingine hii ati watu wanakuja wanakupiga picha, wanakupiga picha, wanakupiga picha, wanaanza kusambaza. That is a shameful death. A shameful death. Kama hii kifo yenye huyu msichana wetu kwa jina Kamba Icon amekufa. Huyu msichana aligongwa na gari na hakuwa na panty, alikuwa pantyless na alikuwa na miniskirt, alichotwa kwa highway akarushwa huko akakatwa mguu na hadi ka miniskirt kakararuka kakapotea na akaanguka na mgongo. Wanaume wacha waanze kurekodi picha waki nini na just imagine. May her soul rest in peace. Alizikwa jana. May her soul rest in peace. So kwa hivyo hii story ya huyo Lucy Wamaitha, ladies and gentlemen, ni story ambayo ni deep sana. I hope mama yake mahali popote hako ataweza kupeana majina za wale watu wenye walimnyonga, kwa sababu wale watu wenye walienda na yeye ndio wanajua. Kwa sababu mimi kama Jackson nikiwa ninachukuana na msichana wa mtu naenda naye kufanya kazi, ako kwa mikono yangu. Kwa hivyo any movement yenye na make lazima niwaelezee, na kama mimi mwenyewe nitadisappear, it is either nilidisappear na yeye na tulipatikana wawili tulikuwa tumekufa, ama aseme ni nini kilifanyikia mtoto wa wenyewe. Kwa hivyo mama ya huyu msichana wakati anazidi kunyamaza, anafanya tu vitu zinakuwa ngumu zaidi, zinakuwa ngumu kwetu na pia kwa serikali kwa jumla.
But anyway, mimi nimefeel hiyo kifo. Huyu msichana hata labda hata hakuwa amezalishwa, hakuwa amezalishwa kabisa. Kizazi chake bado kilikuwa intact, hata hizo matiti zake bado zilikuwa bado, hata labda hata hazijatumika. Na kama alikuwa ameshazalishwa mtoto na watu hawajuangi anakuanga na mtoto, ai, juu ukimwangalia anakaa ni kama anakuanga na mtoto, lakini pia kwa upande mwingine pia hakuna mahali popote inasema ati ya kwamba ni mama, unaona, wa mtu. But ukiangalia miaka yake ni miaka imeenda, huyu ni kama anakuanga na mtoto. But anyway, we will find out very soon, tutajua tu, tutajua kama alikuwa mzazi ama wapi, unaona. But anyway, we listen but we don't judge. Au vipi guys? Leave a comment on the comment section.